Lakini kibaya zaidi cha kusikitisha, hawa wanaozungumza wakawatuhumu wanawachuoni kwamba ni waoga, watu lazima wapigane jihadi, twendeni tukapigane jihadi, lakini tuwaona bado wako humu mitaani wakizunguka na wametakata, wametia mafuta vizuri, wamepiga maperfume, wametoka. Uenda wapi? Mbona wewe kwenye jihadi? Hujui kama Palestina Waislamu wafa? Hukujui Palestina? Somalia hukujui? Sasa wasubiri nini hapa sasa hizi? Mbona wazunguka tu humu mitaani na umesafiri hapa mpaka Mbeya, mpaka wapi, mpaka wapi wasafiri? Huko Somalia hukujui? Watuletea balaa tu. Wewe umekaa wewe wazungumza tu, uzungumze nini kuzungumza tu. Kama kweli wewe waitakidi katika nafsi yako kwamba ile jihadi lazima tukapigane, wasubiri nini? Huna nauli? Huna nauli, tuambie. Sasa ndio uuze vitu vyako ulivyokuwa navyo, uza ndoo zako za maji unazoweka chumbani, godoro, kitanda, kapigane jihadi ukapate pepo. Usitaki kuwadanganya watu. Kabla hujawatuhumu watu kwamba waoga, anza wewe sasa. Uza redio yako, uza laptop, uza hiki, nenda jihadi. Kama wewe ni mwanamume kweli washoka, imani imepanda, msitudanganye sisi. Sasa mkitaka tulizungumze jambo hili, tulizungumze kielimu. Tukizungumza kiubabe ubabe, basi ubabe ndio huo.